Mimi naona hotuba ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan tukiifanyia kazi itatusaidia sana kuirahisishia kazi serikali kwenye masuala mbalimbali. Utaona kila waziri atakayekuja hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote watasema mambo yao, lakini mwisho wa siku wataomba kuidhinishiwa fedha. Hizo fedha zinatoka wapi kama hatukutengeneza mazingira mazuri ya kupata fedha hizo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitatoa mapendekezo yangu kwenye sheria nne. Tuna sheria ya kazi, tuna sheria ya uhamiaji, tuna sheria ya uwekezaji, tuna sheria ya kodi. Ziko nyingi, kwa sababu muda ni mchache, mimi nitazungumzia hizo sheria nne. Ukienda kuangalia sheria ya kazi kwenye kanuni kifungu cha 6 kifungu kidogo D, tunaambiwa the employer has provided sufficient evidence from recognized job search mechanism that he has been unable to fulfill the particular post due to lack of qualified personnel in the Tanzania labor market. Lakini ukiangalia kanuni hiyo hiyo ya 9 fungu cha pili D inasema in the event of bulk recruitment, work permits may be granted at a ratio of 10 local employees to one non-citizen employee. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye sheria hiyo hiyo ya leba inakuambia kwamba mwekezaji anapokuja kuwekeza Tanzania atapewa kibali kwa miaka 5. Kama mtaji wake una umuhimu na mkubwa, anaweza kwenda hata zaidi ya 10. Sasa unajiuliza, huyu mwekezaji unampa kibali cha kazi, mwajiri wake ni nani? Na mtu amekuja kuwekeza na yeye pia atakuja kuajiri watu. Wakati ukienda Zanzibar tu hapo wanayo sheria hiyo hiyo pia kama ya kwetu, lakini wao mwekezaji anapata resident permit, hapati work permit. Lakini ukija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitu ni kingine. Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia sheria ya uwekezaji kifungu cha 24 kifungu kidogo cha kwanza tunaambiwa every business enterprise granted a certificate of incentives under this act shall be entitled to an initial automatic immigrant quota of up to 5 persons during the startup period. Ukitaka kuanzisha biashara utapewa watu watano. Lakini ukiangalia pia sheria ya uhamiaji kifungu cha 18 kifungu kidogo cha pili inakwambia residence permit shall be issued for any period not exceeding 3 years and may be renewed for any period not exceeding 2 years by an endorsement of renewal endorsed on it by the director, but so that the total period of the validity of the original permit and its renewals shall not in any case exceed 5 years. Mheshimiwa Spika, ukisoma hizi sheria tatu hazizungumzi, utafikiri kila sheria ina nchi yake. Sheria ya uwekezaji inakwambia sisi tunakupa incentives, ukija kuwekeza Tanzania tutakupa wageni watano. Ukienda sheria ya kazi inakwambia sisi ukija kuajiri Tanzania kila ukiajiri 10 tutakupa mgeni mmoja. Ukiangalia sheria hiyo pia Labor Commissioner anaambiwa huyo mgeni atakubalika kama hakuna Mtanzania mwenye sifa. Ukiangalia hizi sheria kama vile kila sheria na nchi yake, kila sheria na dini yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia nchi kama Kenya leo ukienda pale na dola yako 100,000 unaruhusiwa pale kufanya uwekezaji na unapata vibali bila urasimu wa aina yoyote. Ukienda nchi kama Dubai, same case. Ukienda nchi kama Canada, ukipeleka tu dola 100,000, 750,000 unapewa kabisa na kuruhusiwa kukazi permanent. Ukienda Uturuki, ukinunua nyumba tu kiasi cha dola 200,000 unarahisishiwa kazi, unafanya shughuli zako. Lakini Mheshimiwa Spika, hakuna kazi ngumu kama kufanya biashara katika nchi ya Tanzania. Tumepata bahati, tumepata rais mwenye maono, tumepata rais ambaye amekubali kuwa open minded, tumepata rais ambaye amewapa nafasi waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa ili muweze kuja hapa na mapendekezo ya kisheria ili tuweze kufanya harmonization ya sheria zetu, tuwe na sheria moja, mwekezaji asizurule. Leo aende mtu kama Dangote kwa mfano, kawekeza kiwanda kikubwa sana kule kusini. Leo akitaka kuja mfano Tanzania, eti na yeye pia unamwambia aombe work permit.
Ili weje? Nini nimesema hayo? Hapa serikali ilikuja kuahidi hapa kwenye hotuba ya Rais kwamba tutatoa ajira bilioni 8. Ukizungumzia kutoa ajira milioni 8, maana yake unazungumzia kila mwaka kutoa ajira milioni 1.6 milioni. Mheshimiwa Spika, serikali yetu watumishi wake wa umma toka uhuru mpaka leo hawajawahi kuzidi 600,000, na mishahara wanayolipwa kwa mwezi ni bilioni 660. Sasa unajiuliza kama toka uhuru kwa miaka zaidi ya 50 tunaajiri watu 600,000, tutafikiaje target hii ya milioni 8? Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu, ili tufikie target hii lazima tuweke msukumo na nguvu kubwa sana kwenye private sector.